Watu kadhaa wamepata msukosuko, ndio wamepata msukosuko kwa sababu ya maudhui ambayo mimi niliyasema, na mimi nilichosema, kama mlisikiliza vizuri, nilikuwa natoa indhari kwa maafisa wa itifaki katika idara yetu ya usalama wa taifa ambayo kimsingi inasimamia usalama wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nikasema mimi nimeona jambo ambalo kidogo sio zuri. Kuna heshima ya rais. Mimi mfano Mheshimiwa Rais Mama Samia, mimi nakwambia hivi kwa maana njema, ehe, nakwambia kwa maana njema, kwa sababu watu wengine ni waoga kweli, hawatakwambia ukweli kwa sababu wanaamini wewe una nguvu kubwa, na labda wakikwambia ukweli unaweza ukakasirika, na ukikasirika tu mtu mwingine anaweza akatafsiri kwamba hayo ni maelekezo, ehe, mtu linaweza likampata tatizo kubwa kabisa. Mm-hmm. Lakini ni vizuri tukakwambia ukweli ili tulinde na kutunza heshima yako, kwa sababu heshima yako wewe ndio taswira ya nchi yetu, ni heshima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nchi yetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kukulinda, na tunaposema tunakulinda, kukulinda kwa wivu mkubwa. Mimi nilisema, nilikuwa mimi niliyesema bana, mimi sasa hivi vile niko tu hapa kambini, natafuta sana taarifa, ndio. Kwa hiyo nikasema mimi nimeona mtandaoni kuna mtu mmoja bonge bonge hivi, ehe, bonge mchicha hivi, ameenda Ikulu, amekaa kizembe sana mbele ya rais wetu. Ile yule bwana alikuwa anamkosea heshima mheshimiwa rais. Mimi sikubali hilo la kwanza. Lakini la pili, anapiga piga picha kule ndani ya nyumba yetu Ikulu, anaposti mtandaoni. Mimi Mama Samia nimekuhudumia wewe kama msaidizi wako, nimehudumia Rais Magufuli, ehe, nimehudumia Rais Kikwete, ndio, na nimeelewa utamaduni wa serikali kipindi cha Mzee Mkapa. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika ni nje ya utamaduni na desturi za namna ambavyo Ikulu inatunzwa ili iweze kulinda heshima ya kiongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.